Basi Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Festo Njanwe, mchungaji wa Shalom Gospel Church Chwele. Tunayo makanisa Kamkuywa, Kitale, na leo tumekuja kushiriki neno la Mungu katika hizi siku za ajabu ambazo Mungu ametupatia. Leo tunataka tuangalie neno la Mungu kama jinsi Mungu huwa anajiinua kwetu, anajifunua kwetu kwa njia ya kina na ya wazi kwetu sisi tunaookolewa. Na hivyo ndivyo Mungu angependa kujifunua kwa kila mmoja wetu. Sio kwamba tuwe tena tunaishi katika hali ya shaka kwa njia yoyote. Biblia inasema kwamba mtu akisha kuwa ndani mwa Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, na ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Mtu akiokoka, Biblia inasema kutakuwa na furaha mbinguni wakati mwenye dhambi mmoja atakayetoa maisha yake kwa Yesu kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. So even the whole heaven, the kingdom of God, huwa inachangamuka, huwa inashangilia mtu mmoja. Mbingu yote, malaika wote wanamshangilia. So siku ya leo nataka tuangalie spiritual environment ya moyo wa mtu ambaye amekutana na nguvu za Yesu, nguvu za msalaba, so that swala la wokovu lisiwe tu ni kama kitu kilichobuniwa na mwanadamu, lakini tujue kwamba ni uweza wa Mungu juu ya maisha yetu. Na Biblia inasema kwamba basi duniani tunaanza kuishi kama wapitaji na wasafiri, watu wanaotafuta mji wa kwao, ambao Biblia inasema shujaa wa imani waliuona ule mji kwa umbali, wakaushangilia kwa umbali, wakatangaza kwa hadharani kwamba wao ni wapitaji na ni wasafiri, wanatafuta mji ambao mwenye kubuni na mwenye kuujenga ni Jehova mwenyewe. Hawakuwa na muda wa kuangalia mambo ya maisha haya tena, kwa sababu mambo ya mbinguni na mambo ya ufalme wa Mungu yalikuwa real. Ningeomba tusome neno katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 4. Tuone kile Bwana huwa anafanya katika moyo wa mtu aliyekutana na nguvu ya msalaba na uweza wa Jehova, na damu ya Yesu imesafisha dhambi yake, na Biblia inasema kwamba ya kale yamepita na tazama sasa ya kale yamekuwa mapya, na basi yeye ni kiumbe kipya katika Jehova. Biblia inasema in verse 4, inasema kwamba for in case of those who have once been enlightened and who have tasted the heavenly gift and who have been made partakers of the Holy Spirit and have tasted the good word of God and the powers of the age to come. Bwana asifiwe. Maandiko inataja habari ya kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anatia nuru moyo wako. Roho Mtakatifu ambaye ni mhusika mkuu katika mchakato wa wokovu anatia nuru moyo wako. Moyo wako uliokuwa gizani, unapotenda dhambi huko kwenye giza, and then at that time you are glorying in your shame. Biblia inasema wanajitukuza katika fedheha yao, manake walikuwa darkened, mioyo yao ilikuwa imetiwa giza. Lakini sasa katika Bwana, hatua ya kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu anatia nuru moyo wako, na kwa hivyo macho yako ya ndani yanaanza kuona kusudi la Mungu, yanaanza kuona msamaha wa dhambi, yanaanza kuona upendo wa Jehova, yanaanza kuona kwamba Jehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi amefanya reconciliation, amefanya upatanisho. Wewe tena ni mwana katika ufalme. Ndio Biblia inasema katika Galatians chapter 4 verse 6 ya kwamba now that you are son, sasa kwa sababu wewe ni mwana, Mungu ameleta Roho wa Kristo ndani mwako, amemumwaga anayekusaidia kutoka ndani kumuita Mungu Aba, manake Baba. Kwa hivyo unaona kwamba ni muujiza wa rohoni Mungu anafanya mwenyewe, anasababisha nguvu za mbinguni zinamleta Roho wa Kristo moyoni mwako, anakusaidia kumuita Jehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kumuita Baba. Kwa hivyo ndiposa baadaye Biblia inasema, Yesu anasema kwamba sio wote wanayemuita Baba Baba ama Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni, lakini ni wale ambao Mungu mwenyewe Yesu Kristo, nguvu za msalaba zimeguza maisha yao. Kwa hivyo tunaona hatua ya kwanza ni kwamba Mungu Roho Mtakatifu anakutia nuru. Jambo la pili, maandiko inasema kwamba unapewa uwezo wa ndani, roho yako inaonja utamu wa mbinguni. Haujafika mbinguni, lakini utamu wa mbinguni Mungu anakuonjesha. Ndio maandiko inasema katika barua ya Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 2 inasema kwamba kama watoto wachanga katika Bwana, yatamanini maziwa ya neno yasiyogoshiwa, mpate kukulia wokovu, ikiwa kwa kweli mumeonja na mmetambua ya kwamba Jehova ni mwenye fadhili. Kwa hiyo unaona hiyo ni mojawapo ambayo ya vitu ambavyo vinafanyika, ya kwamba Mungu anakuonyesha utamu wa mbinguni. Mara nyingi watu wamefikiria mbinguni ni swala la kufikirika, kusadikika. Kwa hiyo wanafikiria kwamba labda itakuwa, mwingine akasema kutakuwa kule na maziwa. Sisi hatutakuwa watu wa mwilini wa kunywa maziwa ya kawaida, lakini kuna utamu wa uzima wa mbinguni. Tunaonyesha ule mti wa uzima ambao una utamu wa kibinguni. Ndio Biblia inasema kwamba ikiwa kwa kweli mumeonja na mmetambua ya kwamba Jehova ni mwenye fadhili. And Biblia inasema kwamba and you have been partakers of the Holy Spirit, mnakuwa wahusika wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu anaanza kukaa ndani mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mnakuwa wahusika, mnakuwa na fellowship, mnakuwa na ushirika na nguvu na uweza na Roho wa Jehova. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Alafu jambo lingine linasema kwamba you have tested the good word of God and the powers of the age to come. Munaonja neno la Bwana. Neno la Bwana linakuwa tamu kwenu. Mungu anakuonjesha neno lake kana kwamba vile wakati ule wa siku za nyikani, wana wa Israeli walipokuwa kule nyikani, maandiko inasema aliachilia mana kutoka mbinguni. Kwa hivyo Mungu anakuonyesha utamu wa neno lake. Unaanza kuona ladha ya uzuri wa neno la Mungu. Unaanza kuona nguvu za neno la Mungu. Biblia inasema kwa Waebrania sura ya 4 ya kwamba neno la Mungu ni hai na lina nguvu, lina uwezo wa kupenya katika moyo wa mtu na kuseparate mwili wa mtu na nafsi yake. Kwa hivyo unakuwa na uwezo wa kulionja hilo neno. Hiyo ndiyo mojawapo ya vitu ambavyo vitahusika katika mtu ambaye amekutana na nguvu za msalaba, na hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka is real. Na mtu ambaye ameokoka atajua ameokoka, moyo wake utashuhudia ameokoka. Ndio mwimbaji wa tenzi za rohoni akasema, ninapoitwa kwenye kiti cha hukumu sina hofu moyoni mwangu, manake nimeshavikwa damu ya mwanakondoo. Kwa sababu wewe unashuhudia kutoka ndani viungo vyako vyote. Ndio Daudi akaimba akasema kwamba kitu kimoja nimekiomba na nitaishi siku zote nikikitafuta, ya kwamba nikae katika nyumba ya Mungu siku zote nikifurahia uzuri wake, beholding at his beauty, ya kwamba mimi nitafurahia tu kitu kimoja. Na baadaye akasema kwamba lisali moja mbele za Mungu linanishindia miaka 10,000 mahali pengine popote, kwa sababu unapokaa mbele za Mungu is real, ni hali halisi ya kwamba Mungu anakuonyesha nguvu za mbinguni, utamu wa mbinguni, unakuwa mshirika wa nguvu za mbinguni na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ile environment, ile ushirika wa Mungu unakusaidia kupenda kukaa pale. Ndio siku moja Yesu alipojifunua kwa utukufu wake mbele ya Petro, Yohana na Yakobo, utamu ule ulikuwa mzuri usio na kipimo, mpaka Petro akashuhudia akasema kwamba jameni, Yesu, si uache tujenge hapa nyumba tatu, yako Yesu, ya Musa na Eliya, nasi tuketi tu hapa, tusahau mambo ya nyumbani kabisa, tukae hapa ili tusije tukapungukiwa utukufu wa ajabu wa aina hii, utamu wa ajabu wa aina hii, mazingira mazuri hayana ulinganifu wowote. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari nafikia 18 inasema hivi: uzuri tunaoutarajia katika ufalme wa mbinguni hauna ulinganifu wowote na mateso tunayoyapitia sasa. Remember, Biblia inasema kwenye kitabu cha Timothy ya kwamba mkiteseka pamoja nami mtatawala pamoja nami. Sasa mtu anaweza kufikiria kwamba jinsi anavyoteseka ati kiwango cha utawala na uzuri wa mbinguni vitatoshana. Hapana, havina ulinganifu wowote. There's nothing.
I tell you, mambo tunayoyapitia ni madogo sana kwa hazina kuu ambayo Mungu ametuahidia. Kwa hivyo lazima tuweke bidii na tukaze mwendo, kwa sababu Mungu ametuahidia mambo makubwa, na yeye aliyeahidi atakuja, kwa kweli atakuja. Wahibrania sura ya 9 inasema kwamba anakuja mara ya pili, sio kushughulikia dhambi, lakini kuokoa wanayemsubiri kwa hamu, wale ambao mioyo yao inakesha mbele za Yehova, wanatamani hata kama angekuja leo, hawana business nyingine dunia hii isipokuwa kumjua Yesu. Maandiko inasema, Paulo anasema, nikifa nikatoka katika huu mwili nina furaha sana, maana nitaenda kukaa na Kristo. Lakini nikiendelea kukaa katika huo mwili pia ni vizuri sana, maanake kanisa litafaidika. Sasa sijui cha kuchagua, but all the same death is gain. Kufa ni faida kwangu, kwa sababu moyo wako unakesha, maana kuna kitu kizuri ambacho Mungu ameweka mbele yako. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 ya kwamba wale wanayemngojea Bwana mioyo yao inaugua. Hebu angalia sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, for we know that if the earthly tent which is in our house is torn down, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in heaven. For indeed, in this house we groan, longing to be clothed with our dwelling from heaven. Very interesting. Biblia inasema we know, tunajua. Mungu anaweka uhakika. Biblia, kumbuka tunaokoka kwa njia ya imani, na imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Amen. Kwa hivyo baada ya kuokoka Mungu anaweka assurance. Ndio huyu mtumishi wa Mungu anasema katika Wakorintho wa pili ya kwamba now we know, tunao uhakika, tunao assurance ya kwamba hili hema tulilo nalo linalotusumbua kila wakati likiondoka, tunayo jengo la kudumu kule mbinguni, tunayo ile nyumba ya kudumu. Ndio Biblia inasema katika Yohana sura ya 14, Yesu anakuja na assurance. Anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Baba, mniamini na mimi pia, kwa sababu nyumbani kwa Baba kunayo makao mengi, na kama hayangekuweko mimi ni mwaminifu ningewaambia. Kwa hivyo Yesu anakuja na assurance. Hivyo ndivyo ilivyo watu wa Mungu, ya kwamba tunajua. Mtumishi wa Mungu anasema tunajua hii hema ikiondoka, hii hema kila wakati inashikiliwa, tunaenda hospitali, tunakunywa vidonge, wengine wanakunywa kila siku asubuhi na jioni, kwa sababu ni hema. Lakini we have a permanent building ambayo haitaharibiwa milele na milele. Hiyo ndio mioyo yetu ina shauku ya kwamba tutaenda mbele za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, na anasema mioyo yetu inaugua, tunaugua, ni wakati upi tutatoka katika hili hema ili tuweze kupewa jengo la kudumu. Watu wa Mungu, nataka kuwatia moyo siku ya leo. Yeye aliyesema yuaja, kwa kweli atakuja na hatakawia. Mimi kwa majina naitwa Festo Njanwe, mchungaji wa Shalom Gospel Church. Ukitaka kunifuata, nambari yangu ya simu ni 0700 666 937. 0700 666 937. Karibuni sana, naomba Mungu awabariki, mfuatilie vipindi vyote vilivyo katika Pendo TV. Pendo TV ni nyumbani. May God bless you.